Tunarudi kumwangalia sasa huyu Yesu tena haswa. Yohana mlango wa 6. Yohana mlango wa 6, John chapter 6. The Gospel according to John chapter 6. Iko katika Agano Jipya.
Where are you reading John chapter
Kama huwezi fungua, ambia mtu akusaidie tafadhali. Iko New Testament, kitabu cha Yohana wa 6.
Bible Yohana.
Yohana wa 6 tutasoma kutoka mlango wa kwanza hadi 15. Tutasoma kutoka mstari wa kwanza hadi 15, alafu tutaendelea kutoka mstari wa 25 hadi 35. 36. 1 to 15, 25 to 36. Nitasoma. Baada ya haya, Yesu alikwenda ng'ambo ya bahari ya Galilaya, ambayo pia huitwa bahari ya Tiberia. Umati mkubwa wa watu uliendelea kumfuata kwa sababu waliona ishara nyingi za miujiza alizofanya kwa wagonjwa. Kisha Yesu akapanda mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Pasaka ya Wayahudi ilikuwa imekaribia. Yesu alipotazama na kuuona ule umati mkubwa wa watu ukimjia, akamwambia Filipo, tutanunua mkate wapi ili watu hawa wale? Aliuliza swali hili kumpima, kwa maana alishajua la kufanya. Filipo akamjibu, hata fedha kiasi cha dinari 200 hazitoshi kununua mkate ya kuwapa watu hawa ili kula apate hata kidogo. Mmoja wa wanafunzi, jina lake Andrea, ndugu yake Simoni Petro, akamwambia, hapa kuna mvulana mmoja mwenye mikate mitano ya shairi na samaki wawili wadogo, lakini hivi vitatosha nini kwa umati huu wote? Yesu akasema, waketisheni chini watu chini. Palikuwa na majani mengi katika eneo lile, nao watu wakaketi. Palikuwa na wanaume wapatao 5,000. Ndipo Yesu akachukua ile mikate, akamshukuru Mungu, akawagawia wale watu waliokuwa wameketi. Akafanya vivyo hivyo na wale samaki. Kila mtu akapata kadri alivyotaka. Watu wote walipokwisha kula na kushiba, akawaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki vya ile mikate, kisipotee chochote. Hivyo wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 kwa vipande vya ile mikate mitano ya shairi na samaki wale wawili wadogo vilivyobakishwa na waliokula. Baada ya watu kuona muujiza ule Yesu aliofanya, walianza kusema, hakika huyu ndiye nabii ajaye ulimwenguni. Yesu akijua kwamba walitaka kuja kumfanya awe mfalme wao kwa nguvu, akajitenga nao, akaenda milimani peke yake. 25 sasa. Walipomkuta Yesu ng'ambo ya bahari, wakamuuliza, Rabi, umefika lini huku? Yesu akawajibu, amin, amin nawaambia, ninyi hamnitafuti kwa kuwa mliona ishara na miujiza, bali kwa sababu Mlikula ile mikate mkashiba. Msishughulikie chakula kiharibikacho, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho Mwana wa Adamu atawapa. Yeye ndiye ambaye Mungu Baba amemtia muhuri. Ndipo wakamuuliza, tufanye nini ili tupate kuitenda kazi ya Mungu? Yesu akawajibu, kazi ya Mungu ndiyo hii, mwamini yeye aliyetumwa na yeye. Hivyo wakamuuliza, utafanya ishara gani ya muujiza ili tuione tukuamini? Utafanya jambo gani? Baba zetu walikula mana jangwani, kama ilivyoandikwa, aliwapa mikate kutoka mbinguni ili wale. Yesu akawaambia, amin amin nawaambia, si Musa aliwapa mikate kutoka mbinguni, bali Baba yangu ndiye anayewapa mkate wa kweli kutoka mbinguni. Kwa maana mkate wa Mungu ni yule ashukaye kutoka mbinguni na kuupa ulimwengu uzima. Wakamwambia, Bwana, kuanzia sasa tupatie huo mkate siku zote. Yesu akawaambia, mimi ndimi mkate wa uzima. Yeye ajaye kwangu hataona njaa kamwe, na yeye aniaminie hataona kiu kamwe. Lakini kama nilivyowaambia, mmeniona, lakini bado hamwamini. Amen. Haya, hadithi ndefu hapo kidogo tumesoma kuhusu ile mikate ambayo iligawanywa kwa wanaume 5,000. Na wakisema hivyo wanamaanisha wanaume 5,000 kukosa kuhesabu wanawake na watoto. Yaani ile wangehesabu tu walihesabu wanaume. Lakini katika hilo kikundi kulikuwa na wanawake na kulikuwa na watoto. Wanaume ndio walikuwa 5,000. Yesu amefanya ishara hapa. Amefanya muujiza hapa. Ishara ni nini? Ishara ni tulisema ni utukufu. Utukufu wa aliye juu, utukufu wa Mungu umepenya kuingia hapa duniani. Utukufu ambao hauonekani katika hii dunia unapenya ili kukuonyesha kwamba kuna mambo ambayo yako juu ya huu ulimwengu. Ulimwengu huu si mwisho. Kama ulimwengu huu ungekuwa mwisho, mikate miwili na samaki hawawezi kufanya nini? Hawawezi kulisha wanaume 5,000. Hawawezi. Kama hii dunia pekee sheria zake ndio zingekuwa zinafanya, mkate mitano na samaki wawili hawawezi lisha wanaume 5,000. Hawawezi. Lakini huyu Yesu anakuja na anaweza kuchukua hiyo mikate na kumwomba Mungu Baba na kuigawanya, na watu wanapata mikate na wanakula hadi kushiba, hadi kinabaki cha kusalia hadi vikapu 12. Huo ni muujiza. Ni kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo yamepita ulimwengu huu. Yesu alifanya miujiza kadha wa kadha ili kujionyesha yeye ni nani, ili kupeana muhuri kwamba yeye ametumwa na Mungu, kwa kuonyesha kitu ambacho kinafanyika tu na Mungu. Na wanaeleza hapa njia hata ya kihistoria. Anawaambia ilikuwa karibu na Pasaka. Ndio maana ndio sasa hata wakati alipoandika hichi kitabu, yule ambaye anasoma anaweza enda hata kule Tiberia afanye nini? Ainvestigate. Aseme hii story kweli ilifanyika hapa. Mimi nasoma hapa Yohana ameandika ati ilifanyika hapa, watu walilishwa hapa 5,000. Unajua mtu hapa alilishwa 5,000 mmoja aniambie hiyo story. Anasema nilikuwa hapo.
Nilikuwa hapo hiyo siku, tulikuwa tumemfuata. Akatuangalia, akasema tuketi chini. Halafu wakaanza kugawanya mkate kutoka huko, wakalisha kila mtu, na tuko tumebeba chochote. Si tulikuwa tumeenda huko, hakuna mtu ako na kitu. Mimi nakumbuka nilikuwa nimemuona ameponya mzee kipofu na anafunza watu, nikasema wacha nifuate huyu jamaa, ni jamaa nimsikie. Kwenda huko tumejipata mahali hata hakuna chakula. Akatuangalia, akafanya nini? Akatulisha. Na tulikuwa tumejaa, tulikuwa wengi. Chakula tu ilikuwa inakuja tu, inakuja tu, inakuja tu, haishi, haishi hadi kabaki na ya kusaza. Ameandika hivi ndio hata mtu akisoma hiki aende kule Tiberia aulize. Huo ni muujiza Yesu anafanya kuonyesha yeye ni nani na kuonyesha kazi yake. Anaonyesha kazi yake. Amekuja kufanya nini? Amekuja ku demand from you. Amekuja kukuitisha vitu. Tazama. Tazama mwanadamu. Mwanadamu unaweza kuja kwako akwambie, oh, aki tafadhali ndugu yangu, nimepoteza, sina school fees, sina chochote, nisaidie kitu, aki nilishe hata watu. Ukimfanyia anakwambia wewe nishakusaidia bana, siwezi kufanyia kila kitu. Siwezi kufanyia kila kitu bana, enda bana. Siwezi kufanyia kila kitu. Huyo ni mwanadamu, hata yule ambaye mmezaliwa tumbo moja. Lakini huyu Yesu ametoka kuwafunza, ametoka kuwaponya magonjwa, vipofu, viziwi. Amepea mafunzo, amewapa mafunzo ya kuwalisha hadi rohoni, na wamezidi kumfuata hadi mahali ambapo hapana chakula. Akafika pale akamwambia, wewe, mimi nimewaponya, kwani hamtosheki? Hebu rudini pale mmetoka, endeni mtafute food huko bana, mimi nimewafanyia ya kutosha leo. Anawalisha pia, yaani anakupea zawadi, alafu anakupea zawadi ya kukubali hiyo zawadi. Unakubali zawadi yake, anakuongezea zawadi nyingine juu juu. Huyo ndio Yesu anakuonyesha kazi yake. Amekuja kufanya hivyo hata katika ulimwengu wa rohoni, si katika mambo ya kuangalia tu. Na hilo ndio kosa kubwa tunaliona katika hawa waliokuwa wamemfuata. Tukisoma hiyo hadithi, hata tukisoma tu hii hadithi vile ilivyoanza kutoka John chapter 1, tumeona kwamba Yesu ashajionyesha kwamba ana nguvu, ana vipawa, ameionyesha hata kwa wanafunzi wake. Na kuna wale ambao walimfuata bila hata kuona muujiza, kutokana tu na mafunzo yake na vile alijionyesha kwao na nini testimony, ushuhuda wa John the Baptist. Ushuhuda tu wa John the Baptist ulitosha watu wengine kumfuata. Wengine walimfuata kama huyu Filipo ambaye aliulizwa hapa. Filipo hakuwa ameona muujiza wakati Yesu alimuita. Aliambiwa tu follow me, na hiyo ilimtosha. Baada ya kuitwa kwa Filipo na Nathanieli, ndio inaandikwa Yesu alifanya muujiza wake wa kwanza Cana of Galilee. Na baada ya hapo akazidi kufanya miujiza ili kuwahakikishia imani yao. Na amefanya miujiza mikuu. Hata hii ambayo imepita chapter 6, amefanya muujiza wa kumponya yule blind man. Na katika ile mijadala iliyofuata akawahakikishia kwamba mimi ni mwana wa Mungu, Na mimi niko sawa na Mungu. Katika ule mjadala uliofuata, wengine waliona anasema hayo maneno karibu hata wamuue. Ndio sasa tunaelekea hapa. Watu wamekaa huko wengi sana. Anamuuliza Filipo kumpima. Amuuliza Filipo, anamwambia tutafanya nini kulisha hawa watu? Tutatoa wapi mkate ya kulisha hawa watu? Tunaona Filipo ameona mambo mengi, Filipo amesikia mengi, lakini hapo tunajiona katika Filipo. Tunaona udhaifu wetu kama binadamu katika huyu Filipo, kwamba kila mara tunapokumbwa na shida yoyote, tunapokumbwa na tashwishi yoyote, kitu cha kwanza tunaanza kuangalia ni mbinu za ambazo tunaweza kufanya nini, kutumia. Filipo amesahau, ameambiwa mimi ni mwana wa Mungu, mimi niko sawa na Mungu. Filipo amesahau, ameona vipofu wakipona. Filipo amesahau, ameona viwete wakiruka. Anasema hapa bana, kama tuna 200,000 na hata hiyo 200,000 itatosha kuwapea nini kidogo kidogo tu ile ya kuonja. Naomba ukumbuke hapa leo, nguvu zako haziko katika wewe, nguvu zako ziko katika yule ambaye anatembea na wewe.
Tunaomba nadamka nyingine tuingie sokoni.
Nguvu zako haziko katika wewe, bali kwa yule ambaye anatembea na wewe.
Nadamka sokoni tuingie. Tayeb, pia kwa kuwa msikiti ni mkubwa sana, kuna kitanda nyingi tu hapa na
Watembea hapa, waenda katika nchi mpya, waenda katika nchi mpya, wapata kule, umeenda kuhubiri Injili katika mountains.
hasa vijana wanakwenda
Waweza kuwa kijana mdogo hivi bure kabisa, lakini utasucceed kwa sababu utaenda huko upate mtu ameishi huko, anajua zile njia za kupitia. Unaenda kule unamwambia nimekuja kuhubiria watu Injili, anakwambia usijali my friend, najua venye tutafika huko. Kwa hivyo nguvu zako haziko katika wewe, ni katika huyo rafiki yako ambaye anajua hiyo ardhi, huyo rafiki yako ambaye anajua njia za kupenya, huyo rafiki yako ambaye anajua wakati wa kujificha, wakati wa kutembea.
Muda huu mfupi nataka tukumbushane mambo mawili.
Shida yetu kila mara, shida inapotukumba tunakuwa kama Filipo, tunaanza kuhesabu the cost. What is it going to cost us?
Jambo la kwanza,
Are you forgetting unatembea na nani?
kuhusu wakati kwamba usimalizie
Unasahau unatembea na nani?
watu harakati zote harakati zilizoko wanadamu
Filipo alifaa kukumbuka anatembea na nani. Aseme, Bwana, naelewa kwamba hawa watu ni wengi na sioni njia ambayo tunaweza kuwalisha, lakini Bwana anajua kwamba uko pamoja nasi na chochote ambacho utataka kitafanyika.
harakati zote ni kwa sababu wakati bado upo.
Kuna shida nyingi tunatembea nazo katika hii dunia.
Wakati ukisimama, harakati zote
Tuanze na the lowest level, shida tu za kimwili.
na huu wakati tulionao ni wakati wa mwisho, ndio mwauona Wazahara,
What am I going to have for supper? What am I going to have for lunch? Where am I going to get money tomorrow? Most basic shida tu za kidunia ambaye Yesu amesema usijaribu kupata wasiwasi kuhusu ambacho utakula ama mahali utapolala ama nguo ambayo utavaa.
ya mwisho kuwa Wetu Muhammad yeye mwenyewe yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Baba yangu atafanya nini?
ni alama ya
Atawapea haya mambo yote.
yeye mwenyewe amesema kuwa mimi, yani kule kutumilizwa kwangu ni alama ya kiyama.
Wewe tafuta ufalme wa mbingu na haya mambo mengine hata yasikufanye nini?
Sisi ummatu Muhammad ni alama ya mwisho wa ulimwengu, kumalizika kuwa
Yasikukoseshe usingizi. Huyo kama unatembea na yeye anakuambia hivyo, unamwamini?
hata Makuraishi walipomkataa na kuomba muujiza, tuonyeshe kama wewe ni mtume, nipe vizuri, mtaona Allah ni miujiza yenyewe ilikuwa ni wakati.
Unamwamini kama watembea na yeye na hakika umetambua kwamba yeye ni mwokozi wa maisha yako, na basi anatembea na wewe, anakuambia usijaribu kuwa na wasiwasi juu ya mambo hayo,
Iqtarabat as-saatu wanshaqqa al-qamar,
usijaribu. Kitu ambacho kinafaa kukukosesha usingizi ni kwamba are you with me?
kiama kimekurubia, saa imekurubia. Saa ni kuisha kwa jambo na kukurubia kwa mambo.
Je, unatembea na mimi au la? Kaa uko na mimi, mimi nakwambia usitawe na wasiwasi.
Wanshaqqa al-qamar, na mwezi umepasuka, na kweli mwezi umepasuka vipande viwili, yani wanadamu kuambiwa harakati zote zilizokuwa
Mungu Baba anajali hivi vinyoni. Anasema kile kinyoni kilicho msitu kule Aberdares, ile ambayo hakuna binadamu ameiona, ile ambayo hakuna binadamu anaikuza, haiwezi kufa kama Mungu hajasema ikufe.
maanake mwezi yafikia idadi ya masiku inayopeleka, na jua Ili watu wajue time yao na mambo yao itakuwa
Kitu ambacho hata hakina maana kwa maisha yako, kwa maana ya maisha ya binadamu yeyote. Mungu Baba haiwezi kufa kama Baba hajasema.
time ikitoka, wakati umeenda.
Alafu anawaambia sasa, kama that is the case, na wewe je?
Sisi leo tunaona jua linatoka mashariki.
Na wewe je?
Sasa hivi ukiangalia saa yako ya mkononi wasema saa 3:30.
Lowest level.
Imekuwa saa 3:30 kwa sababu jua bado latoka mashariki.
Tukiendelea kupanda juu, mahitaji ya kiroho wasimama mbele yako, watazama maisha yako, umekuwa mwenye dhambi kabisa, umekuwa ukimkosea huyu Mungu na unashindwa jinsi ya kusafisha hiyo track record yako.
Hata wale waliopanga mipango ya saa walikuwa wanatazama jua, na dini yetu ilipokuja na ibada hii ya kwenda na wakati kama vile kuswali, walikuwa wanafuata jua, kwamba jua likitiwa katikati huoni kivuli, huo wakati haifai kuswali.
Injili imehubiriwa ikadunga mshale katika roho yako, ukatambua kwamba wewe ni kiumbe cha jehanamu.
Ukiona kivuli kimependuka, adhuhuri imeingia.
Unajaribu kuwa kama Yuda.
Ukifika kwa kimo chako wewe na kivuli chako kiko sawa, alasiri imeingia.
Yuda alifanya nini? Yuda aligundua hatia yake, akajaribu kuicorrect yeye mwenyewe, akajaribu kuireverse.
Ni kwa sababu ya
Ati sasa kwa sababu hawa walinipea shilingi 30 na sasa nimetambua hatia yangu, wacha basi nijaribu kurudisha hizo shilingi 30 kwao.
siku wakati utaharibika. Sikizeni vizuri Waislamu, wakati utaanza kuharibika vipi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'an anasema
Don't try to correct your error. It is done. You are evil. Accept it.
yauma yati ba'du ayati rabbik,
Usiwe kama Yuda. Yuda alijaribu kujisafisha.
siku itakuja moja wapo za alama za Mwenyezi Mungu, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl, hakuna nafsi ambayo itakubaliwa imani yake ambayo ilikuwa haikuamini kabla ya kudhihiri ile alama ya Mwenyezi Mungu.
Wale waliowapelekea hiyo pesa wakamwambia, sisi hatutaki, we want nothing to do with your guilt. Hiyo hatia ambayo umetambua moyoni mwako, sisi haituhusu sisi. Hakuna yule anayejali hatia iliyo ndani ya roho yako, hakuna.
Wanazuoni wasema ni jua kutoka magharibi. Sikizeni vizuri, jua litakapotoka magharibi, talakhbat, nidhamu ya ulimwengu itabadilika, hakuna tena cha time, na mujue hapo ndo mambo yanaharibika. Mungu asema jua likitoka magharibi, watu wote wataamini, wote watu wataamini la ilaha illallah, manake hakuna mwenye kusema uhai isipokuwa ni Mwenyezi Mungu.
Naona leo tutashindana. Naona leo tutashindana na microphone pale,
Lakini Mungu asema wale ambao walikuwa hawakuamini kabla ya hilo jua kutoka magharibi, imani yao haitokubaliwa.
lakini tutajaribu. Naomba mia pia tutajaribu kufungua masikio.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi rawahu al-Imamu Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man mwenye kutubia kabla an tatlaa shamsu min magharibi, kabla jua halijatoka magharibi, kubilat tawbatuhu, au kama qala sallallahu.
Usiwe kama Yuda. Usipeleke shilingi zako 30 kwa wale ambao walikusaidia katika makosa yako. Mpeleke yule uliyemkosea. Nenda kwake na hizo shilingi zako 30.
Kuchukuliwa tauba yake ni kwa sababu imefundwa nini hapa?
Nenda mtupie miguuni pake, mwambie, Bwana, nimekuuza na shilingi 30.
Kuamini kwa mtu, wakati wa mtu kutubia kwa madhambi ni kabla jua halijatoka magharibi.
Tazama mimi vile ni mwovu, hadi nimeona damu yako ni shilingi 30.
Jua likitoka magharibi, mujue hiyo ni alama moja kubwa ya Kiyama, na baada ya hapo hakuna tena astaghfirullah, soma msamehe.
Peleka hatia yako kwa yule ambaye umefanya nini?
Kila mmoja atabaki vile alivyo, kama ni dhambi yako, kama ni ukafiri wako, mpaka ukaamini ukubali.
Umemkosea. Bwana, kama una huruma kwangu, nionee huruma.
Mimi tu nataka kuwapa message kwamba kuharibika kwa huo ulimwengu
Peleka hatia yako huko, usipeleke kule kwa. Don't try to reverse your mistake.
vita vitakuja kusubiri hilo tu, kwa sababu alama zote ndogo ndogo za kiyama zimeshatoka.
Go to the one you have wronged. Yule anayetembea na wewe atakuosha na damu yake, akuambie ghadhabu yako nimeibeba mimi.
Ndugu zangu, nafikiri mmefahamu imani, kusimama kwa wakati au time kwetu sisi wanadamu.
Uone hizo shilingi 30 azitupe kwa damu yake, uzione zikiyeyuka zikiyeyuka hadi uone hakuna kitu kimebaki pale.
Sote hapa haraka twaangalia, twatazama, twaswali, twatembea, twapiga saa, ni kwa sababu ile time bado ipo.
Usiwe kama Yuda.
Time yako ikiisha, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha.
Waliosafishwa na hii damu wanatembea katika maisha yao ya Ukristo, wanakumbwa na shida za dhambi ambazo zimekuwa zikipigana na wao maisha yao yote, wanayeyuka tena moyoni.
Ile time yao leo tarehe fulani, saa fulani, time fulani, mahali fulani, roho ya fulani inachukua.
Kwani ni wewe unapigana?
Harakati zako hapo zote
Unatembea na nani?
tazama
Unatembea na nani? Yeye hana nguvu ya kushinda,
matendo yako, harakati zako.
yeye hana nguvu.
Kwa hiyo hikma Mwenyezi Mungu bado
Wewe wakuja kwake wasema, Mungu Baba, nimeshindwa, hizi vitu zimekuwa zikinishika maisha yangu yote, lakini natambua kwamba wewe una uwezo,
na za hatujui ni lini jua litatoka.
ni wewe utanipigania vita, nitapigana kwa nguvu zako, kwa nguvu zako.
Hilo ndilo la kufanya sisi tukae tufanye mahesabu vizuri, yote mawili hakuna anayejua ni lini, lakini waambiwa mwenye akili atoe Mungu
Kama ni mandazi siku ya kwanza.
Filipo alisahau haya,
Kama ni mandazi kwanza.
atafanya
Akaanza kuhesabu madinari.
Akatueleza watu watakuwa hawana watu watakuwa watenda mambo makubwa, watoto watakuwa hawana adabu, wanawake watakuwa haya, mambo yote na yote haya tuyakusudia, lakini kila mmoja akiyajua una habari mimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaliyodhihiri, yaonekana kiama kiko karibu.
Na tunavyosahau haya, ndio tunaanza kupata mafunzo katika kanisa ambayo hayaambatani na Biblia. Unaambiwa jinsi ya kupigana na dhambi yako ni wewe, sijui set your will straight, nini nini. Ni wewe uamke asubuhi na uamue. La hasha.
Kuondoka kwangu duniani na karibu yangu kuisha inaonekana iko karibu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia sisi kwamba umri wa umma wangu ni baina 60 na 70.
Kama uko pamoja na huyu Yesu, kama mko pamoja na yeye, ndio utapigana, lakini utapigana kwa nguvu zake.
Sasa wewe una miaka 50, bado hujapata alama ya miaka 60, bado hujapata alama una mvi, bado hujapata alama, wasubiri tu kuwe zero, alafu huna kitu.
Utamlilia, umwambie Bwana, wewe waona, wewe waona zile tamaa ambazo zinanichoma moyoni, zinataka kunipeleka kuzimu. Bwana, usikubali, usikubali ziendelee kuniongoza, usikubali ziendelee kuniongoza.
Hapo ndo uandamo atakapokwenda.
Mungu Baba, nitakase, nipe nguvu, nipe Roho wako.
Hili lilikuwa la kwanza, nataka niwaeleze ili niwatayarishe.
Hakika Mungu Baba, najua kwamba utashinda kwa damu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la yule ambaye ninatembea na yeye.
Sasa twende kwenye jambo la pili. Jambo la pili ni vipi tutaweza kuamiliana kwenye maisha yetu na huu wakati. Sisi tumeletewa dini. Dini hii ni maisha yanaenda na wakati. Yaani wewe ukianza tu kulala mpaka uamka, kisha mpaka ulale tena, umeletewa kitu kinaitwa dini, yaani kama nidhamu, ili uende nao katika maisha.
Huyo ni Filipo huyo. Ndio maana Yesu alimuuliza hiyo swali, nasema ili kumpima, ili aone kama Filipo is catching on.
Ulale vipi, uamke vipi, uoe vipi, uache vipi, ufanye biashara vipi, ununue vipi, uuze vipi.
Is Philip catching on? Are you catching on? Are you catching on yourself? Ama wewe pia bado unahesabu madinari?
Sasa ishkali hapa, kosa latokea wapi kwenye maisha yetu wengi?
Unapatwa na shida kubwa sana ambayo inaonekana ni kama mlima, unasahau kwamba kuna yule ambaye anaweza amrisha milima.
Mimi nitasema yatokea kwenye kufahamu. Sisi tumeielewa hii dini ni nini, yani ina mchango gani kwenye maisha?
Ha?
Kwa nini vijana wengi huwa hawako karibu na Mungu, wasubiri wawe wazee?
Watembea wasahau umetembea na nani? Kazi yako unapatana na milima, unaanza kuhesabu, hapa nitahitaji majembe 1,000,000, wafanyikazi 100,000.
Kwa nini? Kubaki na misimamo yao, wamesikia mtu mzima kwenye swala ule uzee wafanana na mtu kuwa na dini na kuswali na ni kwa sababu vijana wetu hawajaelewa kuwa katika umri wake wote lazima dini iambatane na maisha yake kwenye kila kitu.
Unasahau na yule ambaye anaweza yeyusha huo mlima. Uko na nani? Unatembea na nani?
Sasa pale tukitoa dini tuiweke kando, dini kando, maisha kando, dini kando, siasa kando, dini kando, biashara kando. Yaani leo ukimwambia kiongozi yoyote, kwa mfano mwanasiasa nini, yuwakosea, hana uadilifu, bali yuwaua watu. Amwambia lakini dini hii dini yani maana kila kitu watakuingiza dini, maana kila kitu watakuingiza.
Na katika tena ishara aliyofanya baadaye, Andrea alisema, Bwana,
Sasa akili yake yamwambia siasa si dini.
tazama vile Filipo alisema inahitaji dinari sijui 200.
Tena subhanallah, la kusikitisha ni baadhi ya Waislamu, si Waislamu, yuwabariki watetea msimamo wake kwa kuwa yeye yuko kwenye siasa.
Dinari pesa nyingi sana, dinari pesa nyingi sana. Na anasema hiyo dinari 200 itatosha kuwapa watu wafanye nini?
Mimi nikimwambia toa jina la ushehe, toa jina la mwalimu la ustadhi, ni mtaalamu, ambia ndugu yangu, hivyo unavyofanya
Waonje tu, ile ya kuonja tu, ile kidogo tu, dinari.
wewe vipi utakufanya watu wawe 100,000 waunge mkono dini ambayo hii itakuua wanadamu?
Andrea anasema tuko na samaki wawili hapa na mikate mitano.
Sasa hii maneno yako tena
Bwana, this is what we have.
yani ghalban, kila hatuelewi.
Anawaambia watu waketi chini, waketi chini. Na hiyo mikate inatosha kuwalisha hao wote.
Wewe unafanya biashara huyo riba, ule mali ya watu dhulman. Nikikwambia unaambia shehe biashara na dini, hii ni business.
Mungu anatumia uchache sana katika kuonyesha nguvu zake.
Hii tufanye hivyo. Sasa mimi nauliza sasa, dini ni nini?
Utaona hiyo ni hadithi kabisa katika Biblia.
Na hii dini kama haitakuwa na maana yoyote kwenye siasa zetu, kwenye biashara zetu, kwenye jamii zetu, kwenye maisha yetu ya kila siku, basi ina faida gani hii dini?
Mungu anatumia uchache mkuu kuonyesha wingi wake wa nguvu. Kwa hivyo ukipatikana uko katika uchache, uchache mkuu, uchache ambao unakaa unaweza kukushinda.
Itakuwa ina faida gani kwenye maisha yetu? Kitu cha msingi hapa ni ule wakati tulionao, ni miaka 50.
Hauna nguvu, hauna uwezo.
Hii dini umeifahamu vipi wewe
Ni katika hiyo hali ndio Mungu anaonyesha kipawa chake kabisa.
Niandikie vijana na kusaidia hapa, basi ndio tutafanya dini.
Ni katika uchache ndio kipawa cha Yesu kilionekana haswa haswa.
Alafu ukitoka wewe ukirudi pale nje hapo, utaingia kazini, utakufa.
Wakati wangekaa huku waseme hapa hakuna vile tunaweza lisha hawa watu, haiwezekani.
Hizi harakati zako, wizi wako, uongo, udanganyi, dhulma, nini, hapo ndio mwisho.
Ukifika hapo sasa ndio wakati wa Mungu umefika.
Ondoka utakufa, maanake hali yao yatapita tu. Kisha wewe utakuwa na siasa, yaani kujilinda nani wewe?
Kiburi cha binadamu hapo Hakina kazi.
Utasabiwa hapa upelekwe.
Kiburi chako kimeishia kazi hapo.
Kwani wewe ulikuwa ni Muislamu? Ulikuwa na dini?
Ati oh, mimi ninaweza, mimi ninaweza.
Nilikuwa na dini ya Kiislamu. Ipi? Dini ya Kiislamu, dini hata ya watu wake nyumbani kwake pia hawakuishi vizuri, na msitambue
Ukifika mahali ambapo unasema hapa cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Hapo hapo ndio damu ya Yesu inakuja inafanya kazi.
Alafu nimeona pia baadhi yetu sisi wanadamu ama Waislamu, mtu atashika dini kwa hisabu ya kitu kingine. Usishike dini kwa hisabu ya dunia.
Lakini
Nataka munielewe, usishike dini kwa hisabu ya dunia.
ujumbe mkuu wa fungu hili
Bimaana kuna watu waona nenda ushike dini uwate dunia.
tunaona kwamba baada ya Yesu kuwapa chakula,
Nani alikwambia una neema? Na hiyo dini imeleta wapi kama si duniani?
baada ya kuwatimizia shibe lao, baada ya kuonea huruma na kuwapa kitu cha kula,
Au kama unataka kushika dini, utaka kuinyanyua roho yako kwa hisabu ya kiulimwengu.
naam,
Kivipi?
wanataka kumfanya awe mfalme by force.
Mtu huyu ameshika dini, hataki kuoga, hataki kuvaa vizuri, hataki kula vizuri, hataki kufanya kazi, yeye ataka kushinda msikitini tu na Qur'ani na tasbihi yake ndefu.
Na hiyo kitu inamfurahisha Yesu? La hasha. Hata anajificha, anawatoroka, anawaacha.
Huyu ameshika dini kwa hisabu ya dunia.
Unashangaa kwa nini?
Yaani ndio yuwaona kama mimi ikiwa nataka kufanya kazi, nitafute riziki ya halali, nilishe watoto wangu, nioge, nivae vizuri, ninukie vizuri, naona nitakuwa halali, lakini mufahamu pia upo huko.
Kwa nini Yesu hafurahii watu wamegundua ukuu wake? Kwa nini Yesu hafurahii watu wanataka kugundua ufalme wake? Watu wamegundua kwamba huyu ni mfalme na wanaenda kumfanya awe mfalme, na Yesu hataki.
Kwa hiyo aona yani dini kwake lazima iwe hali moja, yani aidha aangalie roho ama kiulimwengu, hana kubalance.
Yesu hataki maneno kama hayo.
Au wengine utashika dini kwa hisabu ya wanadamu.
Tunaona aje? Tunapata wapi hiyo majibu?
Vipi mimi nitakuwa akhlaq yangu na mavazi yangu mimi wanadamu?
Inaendelea tu. Utasoma hiyo story, wale ambao wana Biblia, hadi wanamtafuta, wanaenda wakimtafuta, wakimpata sasa hiyo side nyingine ndio wanakuja wanamuuliza Bwana.
Utamuona huyu mtu akatukana safal awal, hakutukana haji labda Madina ya umra aenda kila siku, mashaallah, Qur'ani yasoma, lakini mlete pale kuishi na wanadamu.
Hata utapata kwamba baada ya muujiza huu wanafunzi wake walivuka hilo ziwa la Tiberia kwenda side nyingine bila Yesu.
Hakuna mtu ana akhlaq nzuri, ni watu, kila mtu hafai,
Alafu hizo crowd, hawa watu waliokuwa wamemfuata kule waliona kweli kwamba hawa wanafunzi wamefanya nini?
kila mtu hawezi kuishi naye, watu wote wamepotea, yeye ndiye mwema peke yake.
Wamevuka bila Yesu.
Na iwaona huku fanya hivyo ni dini, yani dini ndio imekufanya hivi
Wakamtafuta na wakamtafuta Yesu wakamkosa. Lakini Yesu katikati ya usiku alivuka lile ziwa kwa miguu, kwa miguu.
hana akhlaq wala kitu, hajui kuamiliana na watu.
Alivuka kwa miguu.
Utamshangaa ukimuona anapozungumza na watu.
Alivuka kwa miguu. Kwa hivyo hawa makundi wakamtafuta Yesu, wakamtafuta, wakamkosa.
Kuna dawa gani mtu kujiogopa zaidi
Wakasema basi wakati
ya mtu kuingilia heshima za watu?
maboti zimekuja,
Unajua wewe unapozungumza watu, kuwasema majina watu, laana hili fulani, kwa kiyama utakuwa unaingizwa kwenye jahannam, bongo yako ichemke tena, uambiwe sasa sema yale yote uliowasema watu kabla haujafanyia hisabu upeleke jahannam.
wakaingia tu kubahatisha. Walipovuka wakapatana Yesu the other side. Wakamuuliza, Bwana Rabi, na unaona hapo wengine Rabi, ulifika hapa saa ngapi? Ulifika aje hapa?
Na leo imekuwa wengi, yani kwenye mitandao, kwenye kusikia watu hawana kazi,
Ulifika hapa saa ngapi? Yesu angewaambia kwa rahisi kwamba nilivuka
laani hili fulani hili. Na huyo mtu azungumza hivyo kwa jina la dini.
kwa miguu yangu, lakini hakuwaambia hivyo.
Sasa mimi nauliza, dini ipi? Dini ya mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyesema
Angewaambia kwa urahisi nilivuka usiku, lakini anaona past their hearts, anaona hadi katika mioyo yao.
Mungu anawalaani watu wenye maneno machafu na wenye kutukana na wenye kulaani.
Anawaambia, amin, hamjanifuata kwa sababu mnatafuta kile chakula ambacho kinafanya nini?
Sasa wewe mtume wako ni upi aliyekuhalalishia kutaja watu wewe? Dini ipi hii yako ya kudhulumu wanadamu na kuishi nao vibaya?
Kinaharibika. Sio ndio imewaleta hapa. Msidhani kuja kwenu ni kitu ambacho kinafurahisha, ni kitu cha maana.
Wakadhalika jaalnahum ummatan wasata litakunu shuhadaa ala nnas.
Mmekuja hapa kwa chakula ambacho
Sisi kwao sasa hivi Waislamu, sisi tuko hapa leo, kama nina maneno ya mwisho nitawaambia sasa hivi, kabla sijazungumza hapa, sio kuyazungumza leo hapa.
kinaharibika. Ndio tunaona hata, ndio maana hawa watu walitaka kumfanya awe mfalme.
Kuna deni hapa, kila siku na ikiwa kuna wakati ilikuwa yafaa mauti yawe ni kawaida, ni huu wakati tuliomo.
Usione nimesema hapa kwamba Mungu anakusaidia katika uchache wako, uanze kufikiria kuhusu ule uchache
Zamani katika hesabu zao,
wa kidunia. Kuna injili ambayo inahubiriwa siku hizi inakuambia, oh, ukimpata huyu Yesu utapata mali, ukipata huyu Yesu utapata cheo, ukipata huyu Yesu utapata magari.
mwaka lakini kwa kuhofia ikiwa watoto wako kila siku kuona zile alama za Kiyama, basi ikawa haikhilaf kwenye mitandao kwenye zetu, wewe upunguze social media yako, ila
Na hiyo ndio injili wanaohubiriwa, na unapata watu wamekusanya kule milioni 3 wakisema amen, amen.
Ni kifo tu
Wanatafuta chakula
la yuharrik shay, haileti haraka yoyote yani kama kawaida tu.
kinachoharibika kutoka kwa huyu Yesu. Yesu alikuja ndio upate Range Rover.
Sio ule ulimwengu wetu, ukisikia dereva anatoka nyumbani isipokuwa na huzuni, yuondoka, pale bichi waogopa kama unataka imeenda.
Alipeana maisha yake ndio upate Range Rover. Alishuka kutoka kule juu, huyo ambaye anamiliki kila kitu, ndio upate cheo kazini. Akafa msalabani, akashuka kuzimu,
Tuwe hivi tulivyo leo,
akavishwa taji la miba, akatandikwa migongoni, ndio upate gari.
kutegemea maandiko yako na Mungu
Wanamdharau huyu Yesu, wanaona ufalme wake ni ufalme tu wa kidunia.
na mgongo lakini kwa njia yoyote
Wamefikiria moyoni mwao, huyu akiwa mfalme wetu hatutawahi lala njaa, hatutawahi lala njaa.
Sasa Petro atakutuambia nini? Mimi nitakuambia jambo moja muhimu sana. Ikiwa sote
Yesu akiwaambia, oh, nimevuka bahari kwa miguu yangu, wanasema we, haya basi, hiyo ni kumaanisha basi hata jeshi zetu zitakuwa ziko sambamba.
yaani sisi ni wewe,
Wanafikiria tu mambo ya kidunia.
wewe leo
Roho yako iko wapi hapa leo?
kesho
Je, umekuja hapa ukifikiria nitakuhubiria injili ya Range Rover?
jawabu yako itakuwa nini?
Umekuja hapa ukifikiri nimekuhubiria injili ya kupata milioni 10 katika akaunti yako ya benki?
Mimi naamini
Kama si hivyo, nakuomba, nakuambia umepotea sana. Yesu hajakuja kufanya kazi kama hiyo. Hajakuja ili kupa chakula ambacho kitaoza kesho. Amekuja kuja kupa chakula ambacho hakiwezi kuharibika.
haki za watu
Ndio maana ilimpasa hata kutoa maisha yake.
ile a'radhi nas, usiishi
Amekuja kupa mkate ambao hauharibiki, mkate ambao unazidi hadi kwa kuwa uzima wa milele.
mali zao au vya kwao,
Wa milele. Usisikie nimesema hapa Mungu anafanya kazi katika utatu, ufikirie.
wadai kwamba wewe nabii, mimi Mungu wangu yupo.